Na mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaungana nasi, basi habari ambayo tunayo inatoka nchini Tanzania, ambapo tunaelezwa kwamba mbunge wa jimbo la Kishapu mkoani Shinyanga, Suleimani Masudi Nchambi CCM anashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma ya kumiliki silaha 10 na risasi 536 na nyama zinazodhaniwa ni nyama za wanyamapori kilo 35 kinyume na sheria. Kamanda wa polisi mkoa wa Shinyanga ACP Debora Mangilingimba amethibitisha kukamatwa kwa mbunge huyo na kusema kuwa tukio hilo limetokea Mei 3 mwaka huu majira ya saa 6 usiku katika mtaa wa Lubanga manispaa ya Shinyanga. Amesema kuwa jeshi la polisi lilifanikiwa kukamata silaha hizo baada ya kufanya upekuzi katika nyumba yake na baada ya kupata taarifa za kiintelijensia kwamba mbunge huyo anajihusisha na uwindaji haramu katika eneo la Negezi kwa kutumia gari lake aina ya Nissan Hardbody lenye namba za usajili T 760 DSD. Katika gari hilo kulikuwa na silaha moja aina ya shotgun, ambapo baada ya kufanikiwa kufanyika kwa ukaguzi katika chumba chake cha kulala zilipatikana silaha zingine 16 ambazo ni shotgun 3, rifle 8, pistol 1, Mark 61 pamoja na risasi hizo 536, alisema Mangilingimba. Amefafanua kuwa nyama hizo zimepelekwa katika maabara ya mkemia mkuu wa serikali kwa uchunguzi na gari hilo limekamatwa na mtuhumiwa atafikishwa mahakamani mara tu baada ya upelelezi kukamilika. Mtazamaji, pamoja na habari hiyo, lakini taarifa zaidi inasema sambamba na hilo, Mangilingimba ametoa onyo kali kwa mtu yeyote atakayebainika kujihusisha na vitendo vya kumiliki silaha bila kibali, kwani hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake. Mtazamaji wa ATV Africa, utakumbuka kwamba kumekuwa na matukio mbalimbali ya ujangili nchini Tanzania, lakini taarifa zinasema kwamba watu wanaoongoza kukamatwa na matukio ya ujangili nchini Tanzania ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, wabunge wa Chama cha Mapinduzi CCM na wadau wakubwa kabisa wa Chama cha Mapinduzi CCM ndio wanaoongoza katika idadi ya watu ambao wamekuwa wakikamatwa kwa tuhuma mbalimbali za ujangili nchini Tanzania. Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndio kwanza unaungana nasi, unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu kama hujawahi kufanya hivyo, ukalike, ukashare na ukatoa maoni yako katika habari zetu ili tuweze kuwa pamoja zaidi. Karibu sana, endelea kuwa na sisi.